Ya Abeli. Kuna mwanadamu alikufa, mwanadamu wa kwanza anaitwa Abeli, damu yake ilimwagika. Ni ndugu yake alimuua, na damu hiyo ilizungumuza. Damu hiyo ilizungumuza ikiitisha haki. Damu hiyo ilizungumuza ikilia sana. Na Mungu alishuka akamuuliza Kain, akimuuliza ndugu yako Abeli yuko wapi? Damu yake inalia pale mchangani. Lakini hapa inasema na Yesu mjumbe wa agano jipya, damu inenayo mema. Damu ya Yesu Kristo inanena mambo tofauti na damu ya Abeli. Umezunguka sana ukitafuta haki, haupati. Kuna damu imekuzuia. Umezunguka sana kutafuta kazi, hupati. Lakini leo hii kuna damu ya agano jipya. Ni damu ya Yesu Kristo inaenda kuzungumza mema juu ya maisha yako. Nasema inazungumza mema juu ya maisha yako. Inazungumza ushindi juu ya maisha yako. Inazungumza ushindi juu ya ndoa yako. Inasema ni damu ambayo inazungumza mema kuliko damu ya Abeli. Wakati Abeli alikufa, alililia haki sana. Watoto wake waliachwa, wataishi namna gani? Maisha yake ilikuwa apate mambo fulani, itakuwa na hiyo damu ilililia haki. Lakini damu ya Yesu Kristo ilikufa ni kwa sababu ya haki yako. Damu ya Yesu Kristo ilimwagika ni kwa sababu ya shida unazopitia. Zinaenda kuisha in Jesus name. Zinaenda kuisha in Jesus name. Umetafuta kazi kwa muda mrefu, hiyo damu ya Yesu Kristo ambayo unaenda kushiriki siku ya leo inaenda kukufungua, kwa sababu ni damu ya agano jipya. Tumeingia kwa maagano mengi tu na watu wengi tu, maagano ambayo hayajafanya kazi. Lakini leo nataka uinue imani yako, kwa sababu unaenda kuingia ndani ya agano. Si tu Holy Communion kama ile ingine umekuwa ukikunywa ukienda. Ndani ya damu ya Yesu Kristo magonjwa hayawezi ishi. Nasema ndani ya damu ya Yesu Kristo magonjwa yanaisha. Ndani ya damu ya Yesu Kristo hata kama ni HIV haiwezi kuishi pale ndani, inaisha. Leo hii wakati unaenda kunywa hiyo damu, damu ya Yesu Kristo ni kakikombe kadogo namna hivi. Wakati inaingia ndani ya mwili wako, kila kitu inabadilika. DNA yako inabadilika. Umeishi maisha ya kuteseka, lakini wakati unaenda kuikunywa hivi, mateso inaisha. Mateso inaisha. Agano jipya ni agano ambayo inakuondolea mateso, inakuondolea mahangaiko. Pengine una shida kwa ndoa, wakati unakunywa ile damu siku ya leo, ukitoka mahali hapo ukikutana na mume wako, utasikia akisema you are more beautiful, I've never seen you again. Kwa sababu umekunywa kitu ingine tofauti. Anaangalia anasema, hey my wife, you are so beautiful. Hey, karibu nyumbani. Ni kitu unaenda kuingia kwa agano jipya. Wakati unakunywa hiyo damu, wakati unaenda kutafuta kazi hivi, ukipeana makaratasi hivi, hakuna interview, unaambiwa ingia. Ingia. Kwa sababu kuna kibali. Kwa sababu kuna ushindi. Kunaingia kwa agano jipya. Umetembea, ukitembea, ukizunguka hivi, kitu inaitika ni rejection. Ukitokea hivi ni harufu mbaya inasikika, toeni huyu mtu hapa. Ukitembea hivi, mavazi ambayo umevalishwa inakaa ni mazuri, lakini mbele ya binadamu hakuna kibali. Leo hii baada ya kushiriki meza ya Bwana, ukitembea utakubalika, utakubalika. Vazi chafu Mungu anakuondolea, vazi chafu Mungu anakuondolea, unaenda kukubalika. Mahali ambapo ulipeleka CV ukakataliwa, rudi mahali pale kesho, rudi kesho.
Utakubalika in Jesus name. Oh. Na watoto pia watashiriki wakirudi shuleni. Kuna uwezekano hautaki hata kushare performance yao kwa sababu wamefunga, si nzuri sana. Lakini watashiriki meza ya Bwana, watafungua shule. Term 3 unaenda kushuhudia in Jesus name. Unaenda kushuhudia in Jesus name. Ingia pale na imani. Imani ya kwamba unaenda kuingia kwa agano jipya. Agano ambayo tulikuwa nayo ilikuwa ni agano ambayo ni ya kukataliwa, agano ambayo ni ya kushindwa shindwa. Lakini leo hii kunayo damu ya Yesu Kristo, damu ambayo inazungumza mema kuliko hiyo damu ya Habili. Damu inayozungumza mema. Ugonjwa si mema, kwa hivyo ugonjwa inaenda kuondoka. Inaenda kuondoka. Kukosa kazi si habari njema, inaondoka. Inaondoka. Kuteseka kwenye ndoa, hiyo ni kitu inaisha. Imani yako, kwa sababu leo hii unaingia kwa agano jipya. Praise the Lord. Ni kukuambia tu kuwa tayari, kwa sababu leo hii shuhuda ambazo tumezisikia hapa tunaenda kusikiza times 10. Piga Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Ambia jirani yako, karibu kwa agano jipya. Karibu kwa agano jipya. Kuna kitu shetani anafanya, anajaribu kukuambia hapo, oh, sijui kuna dhambi fulani ulifanya. Agano jipya inasahau mambo ya dhambi. Hiyo dhambi imeondolewa. Unaanza upya. Shetani asikwambie, oh, sijui ulifanya hii jana, ulifanya hii juzi. Hiyo ni mtego yake ya kukufanya usiingie ndani ya hizo baraka. Agano jipya tunasahau. Shetani asikwambie, oh, sijui ulifanya hii jana, ulifanya hii juzi. Hiyo ni mtego yake ya kukufanya usiingie ndani ya hizo baraka. Agano jipya tunasahau yale ya kale, tunaingia kwa maisha mpya. Praise the Lord. Usikubali shetani akuzungumzie ati wewe kulikuwa na kitu fulani ulifanya. Mwambie na ujanja wako nakataa. Mwambie nakataa, nakataa, nakataa katika jina la Yesu Kristo. Agano jipya likazungumze mema kwa maisha yako. Kuna wakati kama huu, Holy Communion ilichukuliwa, kukawa na ndugu mmoja ambaye alikuwa mgonjwa sana. Wakati watu wanakunywa, yeye ako na kidonda pale, kidonda imekaa siku nyingi, inaongezeka tu na haiponi, inanuka vibaya. Ilikuwa ni gathering kama hii, na wakati ulikuwa kama wa leo. Akashiriki ile meza ya Bwana, alipewa yake kama vile utapewa. Akaiangalia, akaikunywa, akasema Mungu kaniponya. Akakumbuka akasema, hii kidonda wacha nimwage kidogo. Wakati alimwaga kadogo, ilikauka hapo hapo. Ilikauka hapo hapo. Nakwambia ndani ya damu ya Yesu Kristo hakuna magonjwa yanaweza stahimili. So wakati unakunywa hii damu ya Yesu Kristo, ujue unabadilisha DNA yako. DNA yako ambayo ni ya Mluya fulani kutoka Kakamega inabadilika, unaitwa mtu wa mbinguni. DNA yako ambayo unatoka kwa kijiji fulani, watu kurogwa ambao hawaendi mbele, inabadilika, unaitwa ni mtu mshindi. Kuna uwezekano DNA yako ni ile mbaya, lakini wakati unakunywa ile damu ya Yesu Kristo inabadilisha kila kitu kwa maisha yako. Imani yako ni muhimu hapa. Imani yako ni muhimu. DNA yenye iko ndani yako ni ya kutembea kutafuta kazi na upati. Wakati unashiriki hii meza, unaenda kupata. Unaenda kupata. Ni agano jipya. Praise the Lord. Praise the Lord. Nani ana imani? Nani ana imani kubwa? Tunaingia ndani ya hiyo agano in Jesus name. Pigia Yesu makofi. Makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu.